Juhudi za kupunguza uchafuzi wa hewa nyumbani na kuafikia lengo la kuwepo kwa hewa safi nchini zimepigwa jeki kufuatia kuzinduliwa kwa toleo la kwanza la mwongozo wa kutoa mafunzo kuhusiana na uchafuzi wa hewa nyumbani. Mwongozo huo ambao umepewa mada ya uchafuzi wa hewa nyumbani ndio tishio lisiloonekana kwa afya na mazingira, unaorodhesha taratibu za kuongoza jamii na wahudumu wa afya wa jamii kuhusu namna ya kuzuia na kudhibiti vitu vinavyochafua hewa ndani ya nyumba na kusababisha maradhi ya moyo, yale ya kupumua na pia saratani.
Juhudi za kujitolea kwa serikali kupunguza uchafu wa hewa nyumbani kwa kutumia kawi safi kufikia mwaka 2028 zinaendelea kushika kasi, huku asilimia 80 ya Wakenya wakiendelea kutumia mafuta na kuni kupika. Wadau katika sekta ya afya wametoa wito wa kuondolewa kwa vikwazo vyote vinavyozuia kuafikiwa kwa malengo ya kutumia kwa kawi safi nyumbani.
Numerous barriers, which include weak coordination and communication, insufficient consumer awareness, little market development, affordability and access.
Kimataifa, zaidi ya watu bilioni 3 bado hawana uwezo wa kupata kawi safi, hali ambayo inachangia vifo vya zaidi ya watu milioni 3 kila mwaka.
Really exciting initiative. It's going to help in primary and secondary prevention of household air pollution, working closely with community health volunteers and community health assistants.
Serikali ya Kenya kupitia kwa Wizara ya Afya inapanga kufanya uhamasisho kwa kuzindua mafunzo maalum katika kaunti zote 47 kote nchini.
Plans to formulate an overarching national clean cooking strategy, including electric cooking, bioethanol and LPG among other fuels.
Uchafuzi wa hewa nyumbani umeorodheshwa kuwa miongoni mwa hatari 10 zinazoweza kusababisha vifo nchini. Ruth Wamboi, Darubini.